Mafuta sababu lazima niuze ndio ni maintain kale kanyumba.
Ndio unauza mafuta. Wewe unafanya nini saa hiyo?
Nauza smoky.
Smoky. Sasa mnafanya tu.
Kufanya tu.
Mnafanya hii comedy ya free.
Yeah, voluntary.
Ya free?
Alafu unauza mafuta ya unapata 700, wewe unauza smoky.
Yes.
Na mnaishi tu na
Na tunaishi,
Tunaishi,
mnaendelea maisha.
tuna survive.
tunang'ang'ana.
Pia tulikuwa tunafanya community theater.
Yeah.
So tukienda tunafundisha watu kuhusu health, tunafundisha kuhusu siasa, peace.
Yeah, mambo na HIV. Yes.
Free.
Free.
For free.
Nobody pays you.
For free.
But tulikuwa na una feel kwa roho yako umeridhika na siku moja Mungu atakufungua njia.
Siku moja. Yeah. Mungu atashuka.
Tulikuwa tunaenda kwa shule primary, tukienda kuperform tunalipwa 6000, watu 15.
Yeah, 6,000 na tuko watu 15.
So mnagawana 120 120 120.
Na bado lazima kiti ibaki ya kwa group.
Kiti ibaki kwa group 30% I manage administration and so on. Lakini tulikuwa tunaridhika.
Oh God.
Tulikuwa tunaridhika.
Kai.
Yes.
Nakumbuka kuna siku mpaka tulikuwa tunagawana mpaka 70.
70 bob.
Kila mtu anaenda na share na tulikuwanga na 70 na 70.
70 bob. Sasa mmeperform masaa kadhaa.
Sasa yes, the whole day labda. So na tukitoka hapo kila mtu ameridhika ameenda nyumbani.
Yeah.
But ilikuwa challenging, but tunaambia Mungu. Sasa challenge ilikuwa inakuja bills, kulipa rent ndio issue.
Rent. Yeah.
Mpaka ulikuwa unasikia uwache uende mjengo. So unaepa siku moja unaenda mjengo ndio at least upate sustainability ya rent.
Tu unaamka tu unaenda mjengo asubuhi tu.
Unaenda tu, unaenda au unatafuta, utapata wapi?
Unaamka unatafuta, si mjengo pia imekuwa expensive.
Hakuna. Hiyo ndio sasa kazi ilikuanga hiyo.
Tu unatafuta aje? Umeamka
Friends, through friends, unaenda kwa mjengo.
Unatoka tu. Ama unatoka Lavington unasema acha nizunguke
Nitembee tu, anaweza kuwa anataka mtu extra. Unaweza angukia.
tu unatokea tu unasema ni aje, iko kitu.
Ninaweza sukuma.
Tu wewe wenye umekonda hivi ulikuwa unabebana hizo mawe.
9 by 9.
Hey, nani wacha kuongelea mambo ya kukonda kwa sababu pia hii ni ushuhuda. Huyu si mimi.
Si huyu sio wewe.
Huyu si mimi.
Angalia picha utaona picha yake.
This is a testimony.
Alikuwa more than huyu, Slima. Slima more than
This is a testimony.
Nafaa kutafuta picha yake.
huyu.
Nitakutafutia. I will nitakutumia picha.
Mtumie please. Hutaamini. Hii ni ushuhuda.
Sasa ulikuwa unabeba 9 by 9 pia.
Yes. Kwa nabeba, nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya watchman na bado nafanya mjengo. So nilikuwa nakohoa usiku, nilikuwa nangojea mama fulani kule Kangemi. So nakohoa. Huyo mama asubuhi akaniambia usiende mapema, jioni akaniambia usiende mapema, I want to talk to you. So nikamwambia nafanyanga mjengo na naona nje sasa kuna baridi. So ni kuenda kupimwa, akanipea pesa nikaenda kupimwa sababu nilikuwa nimekohoa like for 2 weeks, nikapatikana niko na virusi vya TB. So nikawacha hizo kazi zote mbili because hii iko na vumbi na hii iko na baridi.
Ingine iko na baridi.
So nikawacha zote mbili. Na nikakuwa bado kwa kuacha, to make the matters worse, niko na TB. Then kila mtu akanitenga.
Watu wakajijazia.
Because
Wakaona hapa sasa.
walikuwa nasema yes.
Wacha tungoje kuende ushago.
Hata ripoti zilifika kwa baba, akaniambia mtoto wangu nataka ukuje hapa sababu sitaki.
Usipeane hasara. Usianze kuchangishia watu.
Nikamwambia mzee siwezi kuja. Nilikuwa naingia kwa nyumba ya, nikiingia kwa nyumba ya my sister, nilikuwa napata wameweka karatasi ya
Hey!
Wamemwekea vitu zake za kutumia.
black, sahani, kijiko na kikombe.
Inaitangwa discrimination.
Yeah.
Una segregation, unawekwa
Unawekwa kando. So
Exactly.
kando kivyako.
nikakubali tu.
So umewekewa.
Na mtu ameambiwa asitumie.
Nimewekewa karatasi na zikiisha zinachemshiwa maji kwa stove. Nikishamaliza kukula zinachemshiwa maji, inachemka kama ile ya kuku, zinatumbukizwa ndani.
Hiyo ndio society yetu.
So ati wanaua germs wasipatwe na,
Hiyo ndio society yetu.
Unasema nini?
but God is faithful.
Hizi story mimi huzisoma kwa gazeti.
Mungu ni
It's there, they are there.
it's real.
As in, uko hapo umekaa na mimi na unanishow ina happening.
My sisters wa ndugu zangu mimi.
Si show, by the way, ni reality.
Yeah.
But Mungu ni mkubwa pia, hizi kupitia hizi vitu ndio una learn, you know friends.
You learn a lot.
Sasa wewe baridi umeacha.
Yes.
Vumbi umeacha.
Yes.
Bado unavuta mafuta ama sasa unafanya nini?
Sasa si mafuta, sasa hiyo ndio sasa pahali naweza hapo naweza sema
Unaweza sema
So mafuta bado unang'ang'ana nayo.
ninakaa. Lakini haya mafuta huu mama amefilisika, ndio maana nimeenda mjengo na watchman. So hii nyumba unaona atapeana. So naenda nakopa mafuta mitungi mbili, 40 liters. Naambia because nilikuwa na relation poa na ule mwenye alikuwa anatuuzia, namwambia nipe mitungi mbili, nikiuza tu hivi nakuletea, so that I can get a profit na nisukumane pia na vijana wangu, ndugu zangu.
anauza.
Yes.
Na unauza smoky. Hii smoky watu wananunua tu.
Wananunua mbao mbao.
Lakini ni 10 mbao mbao.
Mbao. Na nilikuwa na ma first born na tuko na brother watatu, sister mmoja, mabro wawili. So pia ni mimi wanaangalia. Wewe lazima 4 jioni.
So ulikuwa unafungua job saa ngapi?
Watu wametoka toka job wakienda kwa nyumba, at least kuna busy schedule there. So nilikuwa nauza like 3 packets ama 2. At least nijisustain. Na pia before that tulikuwa wezi wabaya by the way.
Wapunduchi.
Eh?
Oh, tulikuwa tax, wanaitangwa takari.
Wezi wa punduchi. Taka.
Ni takas.
You know taka?
Rotifas.
Gangster.
Ya, ndio hiyo tabeta.
No, tifa. Tifa hana bunduki.
Oh, kanga.
Gor mwa gangster.
Kanga.
Kanga.
Wacha ujinga. Huko KAWANGWARE tu.
KAWANGWARE moja.
Si KAWANGWARE, naishi huko lakini
Unaiba kwingine.
Unaiba kwingine.
ganging, we were ganging out. Sasa sisi tulikuwa tumepangwa, tulikuwa tunajipanga. Tumepewa bunduki, tumepewa gari na watu wakubwa tu huku tunaambiwa kuna mjengo, pesa zinaenda mahali, endeni mlete. Hivyo unaenda unaleta. Sasa siku moja Kiambu Road tukahijack gari ya ma CID. It's the wrong car. Yeah, tukalalishwa chini, waya za stima vile zilitutembelea, wakakoka bunduki, kakuwa sasa ni mambo yao ni kuenda.
Ni Mungu anajua. Kuenda.
Mimi nikaambia Mungu wa mbinguni, ninakuja.
Ndio mimi.
Lakini sikupenda kwangu, hii maisha nilijipata juu yake ya wazazi. Nisamehe. Tena kanglita wetu akatacha chini ya ule mtosi alitutuma. Ndio akasema, oh, huo mtosi hawezi kula na wakubwa. Tukapelekwa police station, kakucha akatoa, mimi ndio nikasema wacha niende exiling
Akaenda Mombasa.
Mombasa. Kurudi nilirudi na gari za mchanga mpaka Nairobi.
Kiambu Road ungemaliza story yako.
Nilikuwa nimeisha isha.
Haungekuwa hapa sasa.
Singekuwa hapa sasa, lakini ni kwa neema za Mungu.
Ya Mungu.
Alikuwa na sababu na huyu kijana.
Nyinyi mtanimalizia tape. Hii story yenu inaisha.
Na bado maybe tukate ikuwe take 2.
Tupate kuna take two ile sasa kuingia Churchill show.
Yeah. So wewe ndio utachagua, either utasema hii ni part 1, part 2.
Tukuje part 2.
Hapana. Tuendelee.
Yes.
Yeah, so kuenda Mombasa nikakaa huko like mwaka. Then nikarudi Nairobi, nilikuwa na 200. Kurukaruka tunapanda lori na kufikisha Mtito, unaingia ingine hivyo mpaka Nairobi.
To anakuchaja ama tu unaruka tu.
Nikurukia tu.
Nadandia tu huko nyuma, hakuna conductor.
Nadandia tu. Kuna conductor huko, ni wewe conductor sasa. Kiona una
Sio penye inasimama wewe unashuka, unangoja ingine.
unangoja ingine. Hivyo hivyo mpaka Nairobi.
Na sasa hiyo mna communicate wenye umeenda Mombasa ama
Sasa hiyo hata tuko tumekutana na huyu jamaa.
Tulikuwa tumejuana na yeye.
hiyo ilikuwa tu story ya wow.
So nilikuwa na 200 kwa mfuko. Kufika nikatafuta tu ka day school hapo soko Mjinga. Juu nilikuwa nimeacha form 3, nimedrop form 2. Nikaendelea, nikaambia madhe, usiniulize mahali nimetoka, nini nilifanya, mimi nataka kusoma. Hivyo. So nikamaliza shule. Sasa ndio tukakuja tukakutana na huyu hapo CTF.
Sasa hiyo ndo story nataka tuongee.
Yes.
Yes, Churchill.
Churchill show.
Sasa sio nasikia watu wanaenda wana rehearse, wanaingia. Ni rahisi rahisi hivi, si ndio ama?
Huko. Kuna cha rahisi.
Si ni kurehearse tu.
Kuna
Alafu unaingia raw.
Hakuna cha kurias tu.
Ukitoka raw unaingia
wapi?
Wapi?
main.
Hai.
Unaingia wapi? Nani alikwambia?
Kwanza kuna kufika pale na mahali umetoka. Na kuna sasa meza. Meza ni auditioners, directors, wakusikize, upite.
Yeah. Mistari.
Sasa mlienda mmevaa hivi. Siku ya kwanza.
Tulienda na costume.
Tulikuwa na macostume by the way, tumebeba kila kitu, tumebeba.
Tulienda na bag.
Siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Siku ya kwanza tulikuwa watu vijana watatu wa group sasa. So tulikuwa tunajiita bishop, pastor na evangelist.
Evangelist. Kwa watatu.
Watatu. Sasa wakatuambia, na sasa tumetembea mind you kutoka KAWANGWARE mpaka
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 Kani, tumepita Kibera shortcut, kwa fika Fumbi slippers imetoboka, lakini tu
Carnival. Mguu.
So mmepita Kibera shortcut, mmetoka.
Yes. Kabla hata watengeneze hii highway hii, umeona?
Hii bypass ilikuwa inabomolewa manyumba hizo
Tumeiona sisi.
Najua hiyo njia ndefu.
Yeah, tumeiona.
2013. So unakata shortcut, tumeiona ikiundwa mpaka tumepita juu na magari.
So mmefika mmekaa.
Tumekaa.
Tumeingia watchman anawaambia,
Mmeitwa.
Fika mapema.
mnaninyang'anya kazi. Saa 12 mmefika hapa, tulikuwa tunaamka 4.
Naenda saa 12 kufanya.
Uamke utembee.
Tunaamka 4 juu hatuna fare, tumeambiwa audition zinaanza saa 2. So you have to be there early, na ilikuwa strict. So tunatembea kutoka huko, tumefika 6, watch anatuambia, mtaninyang'anya kazi nyinyi mapema.
Mmefika mapema.
So tunangojea, tukifika hapo kulikuwa tuna list inaandikwa. So wa hiyo list walikuwa nawacha 1 2 3, wanaanzia 4 5 6 kuendelea. Walikuwa wanaogopa kuanza. Sisi tukaweka Creative Generation 1.
One.
Tukafika tukaitwa Creative Generation, kujeni hapa, tukaenda.
So watu wamekaa hivi
Watu wamekaa meza ni kama wale majudges.
Wengi. Meza ya watu kama watano.
na mna wapi sasa kani pale ndani.
Carnival, yes, hapo kwa kiwanja.
Hapo so
Yeah.
Kama watano, anambia creative.
mna perform.
Kuja.
Haya, semeni vitu zenyu.
Ni nini uko nayo? Bra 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 bra.
Mko na nini? Tunaanza. Tukaanza kuimba. Wakashtuka.
Mnaimba aje sasa?
Mnaimba nini hizi? Hizi vitu ni nini? So kulikuwa na director mmoja hakuwa, anaitwa, alikuwa senior, anaitwa Victor Bell.
Victor namjua.
Yes. Akasema hii kitu yenyu Victor Bell lazima asikize, ni kali sana.
So wakatuambia kujeni Wednesday.
Sasa ilikuwa siku gani? Monday, Tuesday.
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 Mama mrudi.
Tukarudi Wednesday. Sasa na hatuna fare, tumechoka tena kurudi ni mguu. Tukaenda tukaomba 250 bob at least fare ya kutupeleka mpaka hapa kwa DC Kibra, alafu tukakate shortcut. So siku ya pili akatusikiza akatuambia nyinyi ni mandugu? Ah. Mmesoma pamoja? Ah. Hii kitu. Kaambia ilikuja tu hivyo. Akatuambia sasa mwezi enda stage watatu, mmoja lazima apanduke.
Mmoja lazima. So jadilianeni.
Na jadilianeni, hatuko hapo.
It was hard.
It was a hard decision.
Sana hapo.
Utatoa nani? Unajua kila mtu
Utatoa nani na mume? Sasa ikakuwa
Nataka mlimake your decision by the way.
God, Mungu alitusaidia.
tulikaa chini, Mungu tu alitusaidia. Huyo kijana mwingine akasema juu si chemistry yangu na yeye ndio ilikuwa bond kubwa hata tukienda Nakuru.
Yeah.
So akasema juu nyinyi ndio mlianza, niendeleeni.
Niendeleeni.
But tukasema tutamsupport.
But msiwahi, tutamsupport. Chai msahau. So tukaanza hivyo. So tukapewa stage. Hiyo Thursday hatukupewa stage. Tulienda siku ya show but tukasema, wakatuambia imejaa list, kujeni next week. Next week hata mkuje Thursday. But sisi tukaenda Tuesday, Wednesday, Thursday.
Kila siku.
Yeah.
Kila siku, siku tatu kwa wiki.
Kwa nini? Mmeambiwa muende Thursday. Nini nini? Mnaona nafasi itapotea ama nini?
Hapana, tukwa sure. Tuliona, tukwa sure, tuliona.
Tukuwa sure. And then tulikuwa eager. Tunataka kutokezea, wanaweza record Tuesday, wacha tuende.
Na iko hiki. Tukapewa stage. That day tulipewa stage, watu wakafurahi because it was something different mpaka leo.
Yeah.
Timu mko na tension eh?
Tulikuwa na tension, mmoja ako huko.
Tulikuwa tuna hata ukiangalia the first clip, huyu alikuwa anaperformia huko, huyu mwingine huko, tumetapakaa.
Yeah. Na huyu mwingine huko. Tuko tunajua kumanage.
Then lights zimetumulika, TV ndio hii
Watu
Ndio hao watu.
watu wanacheka, tuamini.
wanacheka. Hamjui kama eh?
Yeah.
Ndio hiyo, so ikatu encourage that show ya kwanza ikatu encourage.
So mlirehearse once na mkapenya.
Na tukapenda
Inamaanisha yani tu hiyo luck ilikuwa yenu.
Just once. Yeah.
yetu. And then pia I think Mungu alikuwa ameangalia ile hustle ya nyuma, wacha ikuwe
Mazee, hiyo hustle ni long bana.
Ameanza kulipa.
So ikaanza hivyo.
So ikakuwa hivyo.
Alafu ikafika place mkaperform ya president. Hebu niambieni juu ya hiyo man.
Hiyo hata tulishtuka. Tulikuwa hata tuliambiwa tukaona ni kama watu wanatuchezea.
Ilikuwa Mungu tu. Because
Kwa show ya kwanza ya president.
yeah, we
Yeye ndo aliwataka.
yes.
Yes, tulipigiwa kwanza ilikuwa Uwezo Fund, akilaunch Uwezo Fund.
Alitaka.
Hiyo ndio ilikuwa show yake yetu ya kwanza.
Kwanza
Tulipafuliwa hata pesa, tuliambiwa wale walituita tunauliza pesa, Jafo anatuambia John, John anatuambia Jafo, Jafo anatuambia sisi.
tukupewa pesa.
Pesa ilimea miguu.
Imekunywa maji.
Tukasema tu ni sawa, haituru tusha perform wameona.
Tumeperformia president.
Tumeridhika huko.
Alibambika yake yote.
Little did we know.
Kumbe sasa kumbe ni kama Joseph vile aliuzwa.
Alicheka.
Ulikuwa unauzwa mahali laki yako iko.
Iko.
Sasa mashujaa ni simu ilipigwa tu. Kujeni hapa status.
Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya nini?
Tuko Mombasa.
Hiyo simu ilikaa mlikuwa mko Mombasa.
Ya, tuko Mombasa kwa show.
Tulikuwa Mombasa. Tulikuwa na show fulani Eric Omondi alikuwa ametupea huko Mombasa. Sasa
Mkapata simu.
Simu Mko wapi?
tukapata simu. Mko wapi?
Mombasa. Ingieni kwa ndege next.
Ati ingieni wapi?
Ndege next.
Ndege next.
Mkuje.
Endeni airport saa hii.
Nyinyi.
Mpaka tukaona mtu
Tumepanda ndege hivyo tu.
ipo. Tulishtuka.
Next saa hii. Chukueni any gari kwa hapo, simamisheni mseme hiyo ni president amesema. Wapeleke airport, mchukue ndege next, mkue hapo.
Si vile simu zilipigwa tu.
Mlilipaje? Mlifanyaje?
We did not even we don't know.
Si vile iliorganiziwa, we don't know. Si tulifika tu airport, wamesema ingieni hapa next.
Mtulizo, wewe ndio mchungaji na mtumishi? Ingia, ingia, ingia.
Basi.
Mliona costume?
Tulikuwa nazo.
Tuko na bag. Tuko tumeenda show.
Hizo
So mkaambiwa, so mlitoka tu huko mkaenda airport.
Direct.
Kufika airport mkasema nini?
tukachukuliwa.
Mchungaji na mtumishi. Sawa, tukachukuliwa KQ direct mpaka Nyayo.
KQ.
Wow.
If. Na tukiperform tulikuwa tumelipwa.
God.
Sasa hiyo tulilipwa.
Hiyo mlipwa before muingie stage.
Cash. Hata ungetupika ngeta ungechukua pesa yote.
Tulikuwa na ungechukua yote.
Cash.
Na mlipewa kasi,
Cash.
Hiyo.
unajua ilikuwa kibunda au
Ay, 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 ay.
Kibunda.
Hata ilikuwa inatoshea.
mlishtuka.
Hata sikuwa naamini huyu, juu unaweza ona vitu zina anaweza amua.
Anaweza after show ulimshika hivi shati.
So then from there vitu ndio hizi
Wow.
Zikafunguka.
zikafunguka. Tukaanza kuitwa huku na huku, mahali president anaenda
Mnafuata.
Yes.
akilaunch standard gauge tulikuwa.
So tunaweza sema nyinyi ndio the president's comedians. As in anawapenda, si ndio?
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
That is, we can say that by the glory of God.
Yeah, si kupenda kwetu.
Yes.
Juu kuna wengi wamekuwa mbele yetu. Kuna na hajawahi.
Baba yetu Churchill hata alikuwa anasema alienda moja.
Yeah, but ya juzi ya unajua ingempea CV kama sisi.
Alienda moja tu, lakini ilikuwa tu kwa MC. Yeah.
Nyinyi president anasema kama hawakuji pia mimi sikuji.
Sisi, yeah.
Hata maparastato wanajua.
Ni neema. Parastato president akienda kufungua kitu ama mahali, anasema mtumishi mchungaji.
Wow.
So Mungu alitutengenezea njia kupitia president.
God amewafungulia njia man.
Called favor.
Positivity man.
Yes, positivity.
Positive.
Na tukianzia huko nyuma, hizo hustle zote mmebonga man.
Zote.
Hatukujua. Ni passion.
Na hata haijaishia hapo.
Ija bado
Haijaishia.
Kila asubuhi tena mnaamka mapema. Ile kuamka mapema ya saa 10 ya
tunaingia.
Imerudi.
kuenda Churchill, ile ya kuchunga imerudi sasa.
Imerudi. Imerudi. Yes.
Mnaamka mapema tena.
Tunaingia Mulembe.
Mapema.
Mnaenda wapi sasa?
Royal Media. Yes.
Mulembe FM.
Kila siku.
Kila siku.
Every day.
Show inaanza 5 mpaka 10.
Wow.
Kila siku.
Kila siku.
Yes.
Na lazima uamuke juu si ulikuwa unalia. Mungu sasa ndiye hii.
Amefungua njia zote.
Sasa tuone utakataa.
Mambo ya Mungu inakuanga ngumu sana. But if you understand, it's very easy. Unaona hiyo wakati tulikuwa tunaamuka hiyo 4, tunaenda carnival. God was preparing us to wake up
Kuamka mapema.
Mapema.
so that we can go to the radio. Because saa hii tungeshutuliwa tu hivi, tungekuwa tunachelewa ama tungekuwa tunakosa hata kuenda.
Mnasema hii hatuwezani
But because ni kitu tumelearn kutoka huko.
kutoka kwa hustle.
Yes, yes.
Na pia vile umesema tu positivity, be positive in life.
Yes. Yeah, in whatever you.
Struggles zile unapitia daily zina kustrengthen for tomorrow.
Yes.
So na tuongee positivity. Nini ilifanya muamini mtapenya comedy? Jua so alikuwa anawaambia ama ilikuwa tu hapa?
Ilikuwa kwa roho, na pia tukipiga show tulikuwa hata tuna get crash maharusi, tunasema hatutaki kulipwa, kukula tu tu perform.
Kukula tu. Little did we know.
Na tukishika mic you could feel it, una feel yes.
Na sasa hata mzee, nyi upiga tizi saa ngapi? Sasa kama saa hii mko radio asubuhi, muende mperformie president, mnapiga tizi saa ngapi?
Si ile time kidogo tunapata pamoja kwa gari, mbea, tunafanyia hapo tukienda.
Tumepata. Kama ni kwa gari, kama ni kutembea, hiyo tumepata. Hiyo ndio tunaichukulia. Hata kama ni
Na mnakumbuka zote man.
yes, everything.
Ni neema tu pia.
Ni God.
Unajua hizi vitu ndio.
Kuna mmoja wa comedians wengine inapoteanga man, mtu anaanza hivi anapotea.
Huyu anapotea.
Yaani kama ya Liverpool nakumbuka nilisikianga sometime back,
Kitambo.
Yes, yes, yes.
mmeitoa leo mmesema sasa bado nakumbuka man.
Ni neema.
Na sasa you karibu, do you live close to each other ama
Yes.
Yes.
bado mko live close to each other, mna
We live close. Very close.
Tuna
meet, mna
Yes.
meet kwa biashara ya huyu.
Na teamwork, team, nini ina build teamwork? Ni kupendana ama
Ni discipline, love, kuamini Mungu na pia kuadvisiana tu, mnasaidiana.
Yeah.
Ukiona huyu anaenda wrong unajaribu kumgeuza. Ukiona huyu ana mess, mwambie mazee, kumbuka mahali tumetoka, safari bado ni ndefu.
Namwelezea. Yes. Yes. Na respect.
Na respect.
Nikimrespect and respect tosha.
Bas.
Yeah, hii imetosha.
Na hatunanga ugomvi ati wewe umekula pesa zangu, huyu amekula, hatuna.
Yeah, and then tunajua, unajua pesa ndio shetani. So tunacheza na hii, tunajua hii kitu ni mzuri na bado ni mbaya.
Mbaya.
So we try to be very careful na openness kwa pesa.
Openness.
When pesa imekuja, kama imekuja na huyu, huyu anajua haya, hii ni yako, ananitumia, mimi namtumia hivyo. Though kuna wakati tukianza watu walikuwa wanasema huko tu Churchill. Ah, nyinyi mtaimba hapa wiki mbili.
Hii mtaimba.
Tunawapea tu 2 weeks. You will sing here 2 weeks. Hizi nyimbo zitaisha.
Hata Churchill.
Juma unajua mimi personally na mnajua nilikuwa na kamshow.
Tukawaambia sawa. Yeah.
Show.
Yes.
Na nilikuwa nasema sema hizi
Wataimba hadi lini?
Wataimba mpaka lini?
wimbo na kila wiki nilikuwa nasema lazima wa change.
New.
Lazima wa change.
Yes.
Wasipo change watu watachoka.
Yes.
Ataboeka.
Na I think mli prove wrong na bado mko hapa na
Yes.
Asante.
you are very creative and yes, you are the creative generation.
Yeah. We bless God.
Asante sana.
Sasa tuangalie mbele. Nini sasa creative generation inafanya nini next?
Kitu next tunataka kufanya ni kuinspire generation inakuja na creativity. What do we do? That's what they were. Ndio maana tukajiita creative generation. Watu waende shule juu masomo inasaidia. Tumia talanta kama kifunguo Mungu amekupatia. Siku ya mwisho usiulizwe ulifanya nini na talanta yako.
Alafu haujui tu ulifanya nayo.
Yes. So tukienda mashinani, tushaanza Western Tour, tumefanya kwanza Bungoma 4th of August.
Ilikuwaje hiyo by the way?
Very successful.
Ah, it was very good.
Very hata tu kuimagine mpaka county inasema rudi tena na tena.
Yeah, we will give you the pictures.
Wow.
Tutakupea pictures.
Wakuamini by the hata walisema hatujaifanya kitu kama hii and we didn't know nyinyi ni watu wa nyumbani.
Yeah.
Tulikuwa nafikiria sio ni fakers Nairobi wale watu.
Yeah.
So vile walijua sisi huko ndio home, wakatuambia come tutawasupport and they came.
Kama unataka kuzunguka kila mahali.
Kenya mzima.
Kila mahali Kenya mzima hata abroad tukienda.
But unajua they say that charity begins at home.
Begins at home.
So tumeenda nyumbani.
Na wametukubali.
Mimi nimesikia umesema Kumailo Akasa bana.
Khumai wakaanza.
Huko ni home bana.
Can you imagine?
Tunafaa kufanya show huko bana.
Tutapiga mkurugenzi, tutafanya pabu kubwa.
Tutapanga tufanye show pub kubwa huko.
Inaweza kuwa poa sana.
At least wafeel watoto wetu ndio hao, and also kupatia unajua pia safari ya kutoka ushago kuja
Yeah.
Kuja huku bana.
kutafuta. Una fare, hujui utalala kwa nani atakukaribisha hii Nairobi na unajua Nairobi yenyewe.
Yeah.
So we have to go back at least hiyo ndio kitu tumesema, wacha to build brand, Tu rebrand na tujenge wengine.
Yeah.
Pia waseme siku moja watu walikuja wakatusaidia kwa njia fulani.
Yeah.
Kwa sababu ni ngumu.
Yeah, ni ngumu.
So that is creative generation.
Sasa hey man, yani mmenibamba, nimeenjoy sana.
Nashukuru, asante.
Before mfunge, nataka muongeleshe tu wasee, yani waambie tu juu ya positivity, kuto give up, ku believe in their dreams.
Yes.
Ningetaka tu muongee.
Kabla tuende hapo kwa positivity na kuwa encourage the youth, eh? Sisi Mungu ametubariki.
Yes.
We had nothing.
Total.
Nothing. We used to walk, kutembea. Hapa vile unaniona hivi, I am, huyu ni shahidi wangu, I'm class 4 dropper.
Yeah.
Not even 8 dropper, 4.
Drop out. Yeah.
Dropper.
Drop out. Weka nje, juu ulikuwa nje.
Dropper.
Drop alafu ukaanguka nje.
Ona, ona. Dropper inaingiana, lakini drop out ndo kizungu.
Yeah.
Thank
Oh,
Eh,
you. Sina kwambia
okay.
dropper
nilipitia shule nilitoka.
Okay, dropper.
tunaikubali tu na
Out.
Form 4, class 4 dropper.
Out.
So lazima niweke out.
Out. Juu ulikuwa nje.
Oh, nilitoka kwa shule.
si dropper, drop out.
Yeah.
Oh, nilitoka kwa shule.
Eh, ulienda.
Yes, out.
Oh, yani ni direct translation.
Eh, ulikuwa transporter, unasema ulikuwa
Ndio hiyo sasa.
So God ametubless, ile pesa tumepata tumeinvest.
Tumeinvest.
Tumeweka makampuni. Kama mimi niko na kampuni ya cleaning. Nafanya cleaning services na ya inaitwa Uzuri Cleaning
Inaitwa uzuri.
Wow.
Services under Mchungaji Enterprise Limited.
Nice.
Na hii yote ni kwa sababu ya Mungu.
Na talanta.
Ni kwa sababu ya kuwa faithful, kuwa passion na respect.
Passion.
Anyone you meet in this life
Na discipline.
Discipline, discipline, discipline.
na discipline. Respect that man. Hata kama anakaaje, you never know.
Hata kama ni mtoto.
Hata kama ni mtoto, bora anahitaji respect yake, mpatie na umwache.
Na discipline.
And go. God will remember that.
Hata mimi pia.
Yes.
Umemaliza?
Nilikuwa bado pataendelea tu.
Umemalizia tu useme nilimwaka unga.
Yeah, so ile kitu ningependa kuambia maybe vijana wanatutazama na si vijana tu, if you have a talent, use your talent.
Yes.
You remember in the Bible kulikuwa na watu walipewa moja, mbili, tatu, and then huyu nitamuita mjinga. Ni alau nimuite mjinga, akaenda akachimbia chini. Hiyo maybe ilikuwa 1000 ama 10,000, akachimbia chini akasema, we, hao wadosi nawajua.
Wataniitisha.
Ataniitisha na labda nitakuwa nimetoa. Akaenda akaweka chini. Ule alipewa mbili akaenda akamultiply.
Kapewa hiyo 10.
Akapata mingi. Jamaa aliporudi akasema, haya leteni. Kikaenda kikachimbua chini, akasema because you did not use what ukuwa creative. Akanyang'anywa, akapewa ule alikuwa na mingi.
Lakini sasa kwa hiyo unasema watu watumie talents.
Yes.
Mazee, si ma avenues zimefungwa fungwa huku. Siku hizi mafia wamejaa hii Kenya yetu.
Hazijafungwa. Hazijafungwa.
Tunafanya tunapenyaje bana?
Ni miaka ngapi? Si ni miaka ngapi?
Si mafia.
Hakuna mafia.
Kitu mafia ni Mungu.
Mafia ni Mungu.
Na yeye tu ndiye anaweza kufungia njia yako. Akisema no ni no, akisema yes ni yes, na akisema we move.
So we enda tu, we jaribu tu. Gonga tu, gonga milango tu.
Gonga kabisa.
Do this. Pea God a challenge. I don't know vile utaitaka. Mwambie you said that we pray and you will give us. We knock and you
You and will open.
Shall open.
will open. Si ndio? So you knock, continue knocking.
Keep knocking.
Yeah, keep knocking.
Until your door, mlango yako itafunguka.
Daniel aliknock mara ya kwanza tu akaomba. Na the Bible says that wakati aliomba tu hivi ikaletwa ndio hii.
Funguka.
Lakini sasa hapa juu kulikuwa na wajinga wengine wakashikili. Lakini Daniel hakukosa kuendelea kuomba, aligonga, akagonga mpaka akatingiza Mungu, na Mungu akatuma malaika akamwambia, unaona siku ile uliomba ya kwanza ndio nilikuwa nimefungua.
Kweli.
So don't give up.
Yes. Na pia Mungu anasema I know you the desires of your heart. Ni wewe tu.
Yes, zote ni wewe tu.
You move.
Yes.
Nyinyi mlitaka kuwa comedian.
Just move. Yes, na tukaamua hii ndio
Yes, na ni kitu tulidreamia.
Mlitaka na mkataka na mkataka.
yeah. Na tukasukuma, tulikuwa tunasikia stories huko Churchill Show hamtaweza, sijui ni.
Yes.
Tukasema acha tuende tufukuzwe, tusemange hata si tulienda
Tufukuzwe.
Tulijaribu.
Yeah.
tukafukuzwa.
Yes.
We be part of the storytellers. So tukaenda na
Na mnge give up, Uhuru angejua nyinyi ni nani.
Angejua,
hatungewaijulikana. Nobody, hata wewe ungetujua.
angejua.
Tungekuwa labda sahii
Walai.
KAWANGWARE huko tumeoa wabibi watatu.
tuliuawa na wizi.
Na hii KAWANGWARE, kwani kila mtu ako huko shiti?
Na maisha
KAWANGWARE.
Nyinyi.
Yeah.
Hiyo KAWANGWARE kuna nini?
I think
Tukianza nilikwambia it's our mother.
KAWANGWARE. Ina vipaji by the way nyingi sana pia huko
KAWANGWARE.
Ball pia kuna watu.
tutafanya kitu. Wengi sana. Akina Oliech ni Ngwaro.
Oliech wote ni KAWANGWARE.
Wanyama alikuwa academy pale
Eh.
Gloria Muliro.
ya huko.
Ngwaro.
Ayub Timbe huko.
KAWANGWARE.
Daniel Musindi, mchungaji mtumishi.
KAWANGWARE. KAWANGWARE.
Sijui ni ame huko pia mimi jina yangu itumiki ikuwe inawekwa kwa list, eh?
Kuna estate mahali inaundwa unaweza kwenda.
Yeah.
Very nice, very nice.
Yeah.
So tungependa tu kuambia vijana, mi pia niko na kampuni security na events, inaitwa Mtumishi and Mtumishi Enterprise and Events.
Yeah. Yes.
Niko na security firm ile inalinda events na pia homes za watu. So wale waezi act wanaweza fanya hiyo. Na wale wanaweza act tunawapea pia platform ya kuact.
Na inanifurahisha sababu nyi wote mliwahi fanya kazi ya security at one point,
Yes.
Exactly.
Yes.
which is very interesting. And wewe ulifanya kazi pia ya kuclean nyumba ya mtu, unaosha nguo.
Yes. Nilikuwa naosha nguo. Use kufulia watu nguo.
Now you have a cleaning firm.
Yes, company. Yes.
Yes.
Na wewe ulikuwa uchi kama uko 19, sasa uko na kampuni yenye ina employ watu kufanya hiyo job.
Yes.
It's just encouraging.
Asante. Tunashukuru.
It's very encouraging, to be honest.
Tunashukuru sana.
Na pia mimi niko challenged pia mimi kufanya vitu kama hizo because I think it's very, very nice.
Asante sana.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah. Na I think muendelee kuinspire watu mazee.
Tutazidi.
Muendelee kuinspire watu. Me I'm encouraged by you guys. Mimi nimewaambia, mimi nilikuwa na watch. Nilikuwa nakaa hapa na mko hapa.
Hapa ndio.
Na sasa nakaa hivi mazee, na appreciate sana.
Ndio hawa sisi tunashukuru.
Na muendelee tu kugrow na muendelee kugrow na muendelee kugrow.
Asante.
Na mimi nitafuata tu story yenu mazee.
Asante. Amen, amen, amen. Amen.
That's all positivity is about.
Amen.
Asante sana.
As in hiyo history yote yenye mmepiga from nothing to something.
To something. Yeah.
That's all I believe positivity is.
Very true.
Kuto give up na kuendelea kuencourageana, si ndio?
Yes.
Si
Yeah, tusioneane wivu ati umemake, unaendesha gari.
Ati umemake ya kwanza, si tulikuwa na wewe.
Your time will come.
Will come. Na ndio ile enjoy it.
When saile we are 90, 80, we will not be doing this. Kuna mtu atakuwa ametokezea.
Tutakuwa tumepea mtu platform mahali, tunafurahia.
Na mimi tutafurahia sana when we are 80 tunatembea na mkongojo, we are seeing someone mwenye tulinacha
Ako somewhere.
Akifanya hiyo ndo ameshikilia industry sasa.
ameshikilia. Yes, yes.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Na pia tunashukuru Chafo kwa hii platform pia.
Yeah, thank you so much.
No, nimewatafuta sana lakini nafurahi
Thank you so much. Pia Mungu akubariki. Asante.
Umetupata.
Tumepatikana, asante.
kuwaona man.
Asante.
Nikikumbuka nikiwa Churchill show na nikiwaona saa hizi na nisikia we have companies.
Asante.
That is growth and that for me is very encouraging.
Yes. Exactly. Ndio tusikufe kesho waseme ona sasa waliperformia Uhuru.
Yeah. Alafu
Oh, hii haipo hatutaki.
Yeah.
so lakini mmeamua mwami KAWANGWARE.
KAWANGWARE
Tukihama sasa unajua level ya ujinga ita decrease.
tutaenda tu hapo Lavington.
Hapo ndio tulikuwa tunaenda shopping.
Tukue na ndio ujinga isiende mbali.
Na mnaweza tembea tu.
Yeah. Hata shopping ni KAWANGWARE, tunalala Lavington.
Shopping. Ndio hiyo.
Mimi nimemaliza.
Asante.
Asante.
Sunday yes.
Sign out.
Sande Yesu.
Sunday mwana. Mchungaji.
Mtumishi.
Papa.
Unijaze roho bayayi niweze kumushinda shetani.
Shetani.
Sande epa.
Papa.
Unijaze roho niweze kumushinda shetani. Sukari ikiwekwa mercury.
10,000 itatembea.
Ai, ai, e papa, unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Mjengo ukijenga karibu na rifa, tafuta mahali muto.
Wayayi muto. Usogeje muto. E papa, unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Sunday yes.
Sande mwami.
Asante sana.
Sante.
Asante.